Kuna hii post ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii of course, ambayo imeandikwa na Madebe Lidai. Madebe Lidai, kwa mtu ambaye usimfahamu, huyu ni mwigizaji of course, lakini pia ukiachana na mwigizaji amekuwa ni TikToker, yani mwanamitandao ambaye amekuwa akiongea vitu ambavyo ni facts kuhusiana na mahusiano, lakini pia hali ya maisha kiujumla. Sasa kupitia katika Insta story yake asubuhi ya leo aliandika hivi: mtu anaenda Maka, akirudi anaacha mke, anachukua mke wa mtu aliyeachwa, anaanza kuzini hadharani, na hapa ndipo utaamini hata Maka wa Kristo wapo. Madebe Lidai, sijui unanielewa, akawa ameweka na emoji za kucheka. Sasa kama utakuwa umesikiliza ujumbe vizuri au umekuwa mtu wa kuunganisha dots, utakuwa umeelewa kwamba huu ujumbe straightly kama vile alikuwa amemtumia Haji Sunday Manara, ambaye tunafahamu Haji Sunday Manara juzi kati alienda zake Maka kuhiji, lakini pia ukiachana na kuhiji alivyorudi kaachana na mke wake Ruby, lakini pia ukiachana na kwamba ameachana na mke wake Ruby, sasa hivi tunamuona yupo na Zailisa, sijui unanielewa? Yes, na wamekuwa akipanga hivyo mipango ya ndoa nini, lakini kama ni couple fulani hivi ambayo imezungumziwa sana kwa mwaka huu hapa 2023, sijui unanielewa. Sasa kwa upande wake ameandika hivyo, so watu straight wakawa wameunganisha dot kwa upande wa Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Lakini pia nilikuja kupitia katika akaunti yake baadaye kujua kwamba imekuwaje au ile posti bado ipo, lakini nilipopitia katika Insta story yake nimekuta ameifuta ile post, lakini pia baada ya kuifuta akawa ameandika hichi hapa ambacho straight kinaonyesha kabisa ule ujumbe alouandika ulikuwa kweli kabisa unaenda straight kwa Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Ameandika hivi: mdogo wangu Dulla Makabila, kilio chako ulichotaka nikiwakilishe, nimekosea padogo tu, hadhira imeingilia kati, ila wacha nikupe elimu kidogo. Kitabu cha Wauni kinasema kizuri hakitangazwi, ni siri. Sasa wewe ulimtangaza mitandaoni na kumpeleka machungoni ili wakamuone mbuzi na ng'ombe. Matokeo fitna imeingia kati kwa malhaji wa mjini. Leo unalialia kama king'ora, unaandika mafumbo ya kuingilia mahusiano, nije ama nisije? Sasa mimi nimeshindwa, sio unanielewa? So Madebe, kumbe huu ujumbe ni straight kabisa kama watu tulivyokuwa tukihisi kwamba huu ujumbe utakuwa unamuhisi mtu mzima Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, unahisi alichokizungumza ni kweli? Lakini pia haya maneno kuhusiana na hii couple yamekuwa yakiendelea sasa, yani watu wamekuwa wakidis kweli kweli hii couple, mpaka nahisi wenyewe sidhani kama wana amani kwamba wanajiona kama watadumu katika penzi lao. By the way, tuambie hapo chini kwenye comment, unahisi this love au haya mahusiano yanaweza akalast, penzi kati ya Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara? Tuambie hapo chini kwenye comment.